Nataka niende kwenye ndoto ya Nebukadneza. Katika mwaka wa pili wa kutawala kwake, Nebukadneza aliota ndoto, na alipoota ndoto akili yake ikasumbuka, hakuweza kulala. Hivyo mfalme akawaita waganga pamoja na wasihiri pamoja na wachawi na wanajimu ili wamwambie ndoto yake aliyokuwa ameota. Walipoingia ndani na kusimama mbele ya mfalme, akawaambia, niliota ndoto inanisumbua, nami nataka nijue maana yake. Next slide. Ndipo mstari wa 4, wanajimu wakamjibu mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme uishi milele, waambie watumishi wako hiyo ndoto, nasi tutakupa tafsiri yake. Mfalme ameota ndoto Nebukadneza, lakini ndoto ile anachokumbuka ilimnyima usingizi, ikamnyima raha, lakini imeondolewa, ameisahau, anataka aambiwe ameota nini. Ukishamaliza kumwambia ndoto yako umeota nini, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, umwambie na tafsiri. Watu wengi wanakujaga kwangu, wanaambia mtumishi, siku hizi naota ndoto nasahau. Hawajai kuniambia kuna ndoto nimeota nimesahau, mtumishi niambie. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa ndio mtihani uliokuwa nao wao jamaa, utuambie, tuambieni ndoto niliota. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akawajibu wanajimu, maana wanajimu walimwambia wanahitaji kuambiwa ndoto ili watoe maana. Na mfalme amesema, nimeamuru hivi kwa uthabiti, ikiwa hamtaniambia ndoto yangu ilikuwa ipi na tafsiri, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa vifusi. Lakini mkiniambia hiyo ndoto, mtapokea kwangu zawadi, tuzo, heshima kubwa. Basi niambieni ndoto na tafsiri yake. Lakini jambo hili halikuwezekana. Kwa hiyo wale wenye hekima wote katika Babeli, mfalme akaambiwa, akaamua waangamizwe. Hivi ni wangapi katikati yetu wamewahi kuota ndoto wakahangaika, Bwana Yesu asifiwe, kutafuta tafsiri au akatafuta tu, hata kutafuta tu ndoto hiyo ni ipi, mpaka unaenda mbele za Bwana. Huyu akaenda mbali zaidi akasema, mimi naua wote, kwa sababu hii ndoto ilimsumbua, kwa sababu ilikuwa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo ikamsumbua sana, akatangaza wauliwe wote, kwa sababu yeye akaona hawana maana, kwa sababu anashindwa kumwambia kitu ambacho yeye kimemnyima usingizi wala raha. Mfalme ana usingizi, mfalme ana raha, alafu watu ambao wanawategemea wape majibu hawana majibu. Akaambia wewe wote hamna hata kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ukisoma katika Danieli utaambiwa kwamba kulikuwa na mtu alikuwa ameandaliwa kabisa, alikuwa anaitwa Arioko. Yeye alipewa kazi ya kuwaua wenye hekima wote katika Babeli. Kwa hiyo akawa anatafuta pia kina Danieli, Meshaki na Abednego. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ili nao waangamizwe. Lakini taarifa hizi ilipomfikia Danieli akashangaa sana kwamba kwa nini amri hii imekuwa ngumu hivi. Akamwomba huyo aliyetumwa kuwaua awape muda ili aweze yeye na wenzake kutafuta nini ambacho mfalme alikiota. Bwana Yesu asifiwe. Arioko akakubali, akasema nendeni, sitawaua. Danieli akatoka akaenda kukutana kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Wakasema tuombe neema mbele za Bwana ili tusiuawe pamoja na wenye hekima katika Babeli, ili Bwana atufunulie. Wakaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tafsiri ya ile ndoto ikaletwa na Mungu. Ina maana aliyeleta ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilipatikana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndoto au maono haya ni nini? Next slide mama tafadhali. Akasema Aliposimama mbele ya mfalme akasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Amemwonyesha mfalme Nebukadneza kitakachotokea siku zijazo. Ndoto yako na maono yaliyopita akilini mwako ulipokuwa umelala kitandani mwako ni haya. Ewe mfalme, ulipokuwa umelala kitandani yalikujia mawazo kuhusu mambo yatakayotokea baadaye. Naye mfunuaji wa siri akakuonyesha kitu gani kitakachotokea. Yaani mfalme Nebukadneza alipokuwa amelala akawa anawaza kwenye moyo wake na akili yake mambo gani yatatokea baadaye. Kwa hiyo akawa kama vile amejikonekti na Mungu pasipo kujua, akalala. Mungu akayajibu mawazo ya Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamwonyesha hayo maono ya mambo yatakayokuja baadaye. Ni mambo gani hayo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunayasoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Kulikuwa na sanamu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu hiyo ilikuwa inaonyesha, ewe mfalme, ulipotazama mbele yako ilisimama sanamu kubwa kubwa mno kupita kiasi, sanamu iliyong'aa inayotisha kwa kuonekana kwake. Inaenda next slide, imeweka aina hiyo mfano. Haleluya. Sanamu hii katika Danieli 2:32 hadi 33, sanamu hii ilikuwa inaonyesha mambo yatakayotokea ulimwenguni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mambo haya ndipo mimi na wewe leo tunajifunza ya kwamba kichwa cha ile sanamu kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha, tumbo lake na mapaja yake vilikuwa vya shaba, miguu yake ilikuwa ya chuma. Kwa sehemu nyayo zake zilikuwa chuma na sehemu nyingine zilikuwa zimechanganyika na udongo wa mfinyanzi uliochomwa. Hapa ninataka na mimi nikufunue akili. Kuna vitu vinne vimetajwa hapa. Haleluya. Na tena vimetajwa vitu saba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muangalie mwenzako, mwambie ni maneno ya unabii, jifunze. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachoona hapa ni vitu vinne. Tunaona dhahabu, tunaona fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona na shaba, tunaona na chuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii chuma ikachanganyishwa na udongo wa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona viungo saba: kichwa, tunaona kifua pamoja na mikono vina fedha. Haleluya, haleluya. Tatu hiyo. Nne, tano, tumbo na mapaja. Bwana Yesu asifiwe, ya shaba. Mpaka hapo tuna ngapi? Tano. Haleluya. Sita ni miguu na saba ni nyayo. Hizi ni za chuma, miguu ni ya chuma, lakini nyayo zake zimechanganywa chuma pamoja na shaba, lakini ni kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini, nimekwambia kuna vitu vinne, lakini kuna viungo saba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho namalizia, katika vile vyenye chuma na udongo kuna vidole 10. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kukubaliana na mimi kwamba unabii huu alionyeshwa mfalme Nebukadneza ndio unabii alionyeshwa Danieli, ndio unabii alionyeshwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mgawanyo niliyokuonyesha, dhahabu, fedha, shaba na chuma, hizi ni falme nne. Tutasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Halafu viungo vile unavyoviona saba ni sawasawa, Bwana Yesu asifiwe, na vile vichwa saba, haleluya, vya wale wanyama wote tuliona kwa Danieli pamoja na kwa Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini vidole vile vya chini 10 vinaonyesha ni pembe zile 10 tulizoona kwa mnyama yule wa Danieli na yule wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe, katika Ufunuo. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kusema, next slide, kwamba ghafla katika mstari wa 34 Danieli 2, ulipokuwa anaangalia kwenye ndoto kwa uso yule sanamu kubwa ya kutisha, jiwe likakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemweka hapo chini, nimemuona kidogo picha yake, anaangalia jiwe kule linakatwa, linatoka jiwe. Lakini jiwe hili limekatwa si kwa mkono wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lile jiwe, next slide, lilipiga ile sanamu kwenye nyayo zake za chuma na udongo wa mfinyanzi na kuivunja ile sanamu. Ndipo ile chuma, ule udongo wa mfinyanzi, ile shaba, ile fedha, ile dhahabu vikavunjika vipande vipande kwa wakati mmoja na kuwa kama makapi katika sakafu ya kupulia nafaka wakati wa kiangazi. Upepo ukavipeperusha bila kuacha hata alama. Ina maana huyu anayekuja kuipiga ni lile jiwe. Ile jiwe nafikiri unalielewa ni lipi? Ndio ile hukumu iliyofanywa na Yesu Kristo ambayo Danieli anaona kwenye ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema katika next slide, Danieli 2:35, lakini lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa mlima mkubwa mno, ukaijaza dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ufalme atakaokuja kutawala watakatifu pamoja na wanakondoo, ukaijaza dunia yote. Kwa hiyo next slide, mstari wa 36 na 38, hii ndiyo iliyokuwa ndoto, nasi sasa tutamfasiria mfalme tafsiri yake ndoto hii. Kama unataka kukubaliana na mimi, aliyoonyeshwa Nebukadneza ndiyo alionyeshwa Danieli, ndiyo aliyoonyeshwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaendelea kupata majibu mengine ambayo utayaona yanaanza kufunua nini maana ya vitu vingine. Anasema mstari wa 37, yeye mfalme, wewe ni mfalme wa ufalme. Mungu wa mbinguni amekupa wewe utawala, uweza, nguvu na utukufu. Mikononi mwako amewaweka wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani. Popote waishipo wamekufanya wewe kuwa mtawala juu ya wote. Wewe ndiye kile kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo ufalme wa kwanza unaanza kufunuliwa kwenye Biblia. Nebukadneza ndio kichwa cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza ndio yule mnyama wa kwanza kwa Danieli, anaitwa simba. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza katika mnyama yule anayetoka baharini, yeye ndio mwenye kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mgumu kwani? Si unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ningeanza tu kukwambia kinywa cha simba ni Nebukadneza, ungenielewa. Singiondoka hapo kasema leo mtumishi leo akapika majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekupitisha huku kote ili uweze kuona Biblia inavyojieleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haiachi chembe ya mashaka. Kwa hiyo kichwa cha dhahabu, na tumeona wanyama wale wanne ni falme kubwa Zilizotawala duniani. Nebukadneza anatoka katika ufalme ulikuwa unaitwa Babeli. Soma kwenye historia, Babeli ilitawala dunia yote, na ndio maana kuna watu wanaandika vitu Babylon, Babylon. Ni ufalme uliotawala dunia yote miaka hiyo kabla ya Kristo kuzaliwa. Achana nao Waingereza waliokuja juzi juzi, sio Wajerumani, hao watoto wadogo wa juzi hao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameanza kutawala kabla Kristo hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa na nguvu ya kutawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunauona ufalme wa kwanza unafunuliwa na Biblia kwamba ni Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa amewekwa na Mungu, lakini baadaye akatoka kwenye kusudi la Mungu akaanza kuwa na nguvu za joka. Ni mara ngapi Nebukadneza alikuwa anawatafuta watumishi wa Mungu watakatifu wawaue? Alibadilisha sheria mara ngapi alipolisimamisha sanamu likubwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatoa amri ya kwamba mkisikia vinubi, sijui zumari, sijui zeze na ngoma na nini na nini, angukeni msujudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokuwa wanatafutwa ni watakatifu. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hapa hatuanguki. Kwa nini Shadrach, Meshach na Abednego hawakumsujudia huyu mnyama? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Biblia inasema majina yao yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anasema ila wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawatamsujudia yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mnyama amepewa nguvu na joka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ananena maneno ya makufuru. Unaposema sanamu hii ndio Mungu wetu tumsujudie, hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu ambao majina yao yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, Shadrach, Meshach na Abednego akasema haiwezekani, majina yetu ya kwenye kitabu cha uzima hatusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasimama na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakapindua zile amri na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia watakatifu wa leo, msiwe na wasiwasi yanapokuja majaribu, wewe hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya unabii huu ya kwamba Mungu hakutoa tuangalie tu ile mapicha picha, lakini ujumbe upo kwa ajili ya sisi tulio sasa. Sheria zitabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amri zitatolewa, lakini kuwa makini, yuko joka, ukizitii umemsujudia joka. Usipomtii jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Next slide, katika Danieli 2:39. Baada yako ufalme mwingine, ina maana ufalme wa Nebukadneza utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaanguka utainuka ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imetoa, na hata huyo ufalme mwingine umetolewa. Lakini ukiangalia huyu mwenye kinywa cha simba, ukiangalia vitabu vinazungumza ni Ashuru pamoja na Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ashuru. Ukiangalia wakati wana wa Israeli wanachukuliwa kwenda utumwani, walikuwa wamekwisha kugawanyika. Kulikuwa na makabila 10 yaliyokuwa ndiyo yanaitwa Israeli, na kabila moja lilibaki lilikuwa linaitwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Israeli makabila 10 yalichukuliwa utumwani na taifa linaitwa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu Yuda kabila moja lilichukuliwa likapelekwa Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mataifa mawili yalikuwa na nguvu moja, na yenyewe yalikuwa ndio hicho kichwa cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya Nebukadneza kufa, mtoto wake Belshaza akachukua ufalme.
Ina maana huo ni ufalme mmoja wenye nguvu moja ya kichwa cha dhahabu, kwa mnyama ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaibuka utawala mwingine baada ya Nebukadneza. Utawala huu utakuwa dhaifu kuliko wa kwake, kwa sababu utakuwa ni wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada yake utafuata ufalme wa tatu. Ufalme wa tatu ni wa shaba. Kwa hiyo tunaanza kumuona Danieli anaitafsiri ile ndoto ya ile sanamu mkubwa. Anazungumza shaba ni wewe mfalme, utainuka ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni wa fedha. Kwa hiyo hizi shaba, fedha, dhahabu pamoja na chuma, hizi ni falme nne. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio zile zile falme nne za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio falme zile zile zilizoonekana kwenye mnyama yule wa kwenye Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana nyingine anazungumza, anasema utainuka ufalme mwingine utakuwa fedha, utainuka mwingine utakuwa shaba, na utatawala dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunataka kukubaliana dhahabu, fedha, shaba na chuma, hizo ni falme kuu nne ambao Danieli katika Danieli 1 zungumza ile mistari ya 4 mpaka 7 na mingine. Haleluya, kwa habari ya wale wanyama wanne, na Ufunuo 13:1, 2 hadi 3 amezungumza habari yule mnyama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya ni maneno ambayo yanatupasa sisi tusiache kuangalia historia ya maisha ya waliopita watakatifu. Tuwe makini, kwa sababu mnyama huyu ni mmoja. Wakati wa enzi za kina Danieli, wale wafalme walikuwa bado hawajaungana pamoja, alikuwa ni mmoja mmoja anatokea. Nebukadneza ndio yupo sasa, anayekuja baadaye atakuja mwingine ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunapoishi sasa wameshatokea wengi, ndio maana unaona wako pamoja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaonyeshwa pamoja, maana wengine wamekwisha kutokea. Kwa maana hiyo, mpinga Kristo hajaanza leo. Mpinga Kristo ameanza toka zamani, alikuwa anaipinga mapenzi ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini watakatifu ambao majina yao yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawakuweza kulinda. Leo unakuta mtakatifu, unakuta mlokole anamkana Yesu. Wewe jina lako limeandikwa, wewe unamkana Yesu, unaenda kwenye uzima. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unamkana Yesu kwa kufanya uzinzi, unamkana Yesu kwa kwenda kuiba, jina lako limeandikwa kweli. Kuna watu walikuwa wanaandikiwa mpaka cheti kwamba leo hukumu na kufa kwenye tanuru, anasema mimi nipelekeni, lakini kusujudu sanamu si sujudu. Mwenzangu, mimi na wewe tungesema na sujudu sasa hivi, nitatubu jioni. Jina lako halijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Anza leo kutafuta jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaandikwa jina lako utaanza kuona jinsi gani ambavyo kutenda dhambi kuna kutenganisha na lile kusudi lililo bora lenye maana katika maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumza katika next slide 2:40. Hatimaye kutakuwepo na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma, kwa maana chuma huvunja na kuponda ponda. Ndio yule mnyama tuliyemuona wa kutisha na kuogofya, ambaye anaponda ponda kweli kweli na kuvunja vunja. Haleluya! Kama vile chuma ivunjavyo vipande vipande, ndivyo ufalme huo utakavyoponda ponda na kuvunja vunja nyingine zote. Next slide. Tutaona tu wafalme waliosema wasiwasi. Iache Biblia izungumze yenyewe, tusilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 2:41 na ile 44. Kama vile ulivyoona kuwa sehemu ya nyayo na vidole vilivyokuwa vya udongo na mfinyanzi Uliochomwa kwa sehemu nyingine chuma, na hivyo huu utakuwa ni ufalme uliogawanyika. Hata hivyo kutakuwa na baadhi zenye nguvu za chuma ndani yake, kama vile ulivyoona chuma imechanganywa na udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo hapa anajaribu kueleza kwamba kuna ufalme una nguvu sana, ni ufalme wa chuma, lakini huu ufalme wa chuma unakuja unagawanyika. Unaviona kule kwenye nyayo umechanganyika na mfinyanzi pamoja na chuma. Kama unavyoona chuma na mfinyanzi haziwezi kushikamana vizuri. Kwa hiyo kuna falme zitakuwa na nguvu sana, kuna falme zingine zitakuwa dhaifu. Lakini falme hizi 10 zitakazokuja kuibuka ndani ya ufalme ule wa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ufalme wa chuma, na baada ya ufalme wa chuma zitainuka falme 10. Hizi falme 10 zingine zitakuwa dhaifu, zingine zitakuwa na nguvu, lakini kwa sababu chuma na mfinyanzi haziwezi kushikamana, falme hizi hazitakuwa pamoja, hazitaweza kuungana. Kila moja itakuwa inafanya mambo yake, lakini zote nyuma yake, Bwana Yesu asifiwe, yuko mnyama. Nyuma yake yuko mpinga Kristo. Nyuma yake yuko joka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea kusema, next slide. Hapa tunaonyesha picha ya hilo jiwe, haleluya, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika siku za ufalme hao, Mungu wa mbinguni ataweka ufalme ambao kamwe hautaangamizwa. Na huu ufalme upo sasa na unafanya kazi, hautaangamizwa, upo. Bwana Yesu asifiwe. Na umeshaangamiza falme nyingi, wala hautaachiwa taifa jingine. Utaziponda zile falme zote na kuzikomesha, bali wenyewe huo ufalme utadumu milele. Mstari wa 45, hii ndiyo maana ya maono ya lile jiwe lililochongwa katika mlima, lakini si kwa mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wa Mungu mwenyewe jiwe lilichongwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile jiwe ambalo lilivunja chuma, shaba, udongo wa mfinyanzi, fedha, dhahabu na vipande vipande. Mungu mkuu amemwonyesha mfalme kile kitakachotokea wakati ujao. Mungu mkuu ndio anamuonyesha Nebukadneza kile kitakachotokea wakati ujao. Ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeziona maono haya matatu yanazungumza kitu kimoja, lakini kwa lugha tofauti za kinabii, lakini ukiziangalia hazijichanganyi. Zimetolewa katika nyakati tofauti, lakini hazijichanganyi, zinatembea kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini Mungu ayafunue haya kwa watu watatu tofauti? Ni kutokana na umuhimu wa mimi na wewe kuwa makini sana, kwa sababu joka linautafuta na kufanya vita na watakatifu kupitia huyu mnyama, na hao wanyama unaowaona ni falme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Falme maana yake ni nini? Hakuna ufalme usio na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza mfalme hatuzungumzi mtu mmoja, tunazungumza mpaka system yote ya dunia unayoiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma yuko joka. Kwa hiyo ikija kwenye masuala ya dini na kataza, nyamaza. Sijui unanielewa vizuri. Huwezi kusema oh, unajua sisi tumefundishwa kwamba hii ni dhambi. Nyamaza, jiuzuru, ondoka hapa, hatuna dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya serikali hizi yuko joka, na ndio maana utaona hizo falme zina nguvu mpaka leo, na wakati mwingine zinaweka masharti mpaka kwenye serikali zingine zikiwaambia msaada huu fanya hichi, msaada huu fanya hichi, yale madini ni ya kwetu, ole wenu nyinyi, nyewe mtagombana, mtapigana, lakini joka limesema si kwao, kwa sababu wana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyie mnapigana, mnaandamana hapa, mjui nyuma yuko joka anawaangalia tu. Lazima kama mtumishi wa Mungu, lazima kama Mkristo mtakatifu uijue siri ya ulimwengu, na ndio maana Yesu anasema msiupende ulimwengu na mambo yaliyopo katika ulimwengu, kwa sababu mtu atakayeupenda ulimwengu kumpenda Mungu hakuko ndani yake, kwa sababu ulimwengu nyuma yake yuko joka, yuko shetani. Na Yesu mwenyewe anazungumza ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu anakuja, na wala mimi sina kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunatekwa na vitu vyake, anapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapaswa kuwa makini na waangalifu sana, kwa sababu mtoto wa Mungu uliye mtakatifu unatafutwa usiku na mchana upate kuangamizwa. Na ndio maana ya ili, Bwana Yesu asifiwe, ya ufunuo huu. Leo tunazungumza habari ya yule mnyama ambaye tunamuita mpinga Kristo, lakini ukweli kazi yake ilianza hata kabla ya Kristo kudhihirishwa. Aliwatesa watakatifu wengi. Danieli aligoma na yeye akasema mimi, yani mfalme mwenyewe alisema mimi, katungwa sheria. Ukitaka kujua kwamba yani yule nyoka liwatumia wale maliwali wengine wabadilishe sheria, sheria zikabadilishwa ikawekwa pale, wakasema aabudiwe mfalme kwa siku 30. Aliyekuwa anatafutwa ni nani? Anatafutwa Danieli. Kwa nini anatafutwa Danieli? Kwa sababu anajua ili Danieli apate kushindwa ni lazima tumtafute Danieli kwenye mambo ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutampataje Danieli? Tumbadilishie sheria ili aitii sheria hii isiyo ya Mungu. Akiitii sheria isiyo ya Mungu atakuwa chini ya joka, tutamaliza. Danieli akasema mjanieleza chochote, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, niko tayari kutupa kwenye tundu la simba, lakini sitasujudu kwenye hilo lisanamu lenu wala mfalme wenu. Wakamtupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kuona ya kwamba lile jiwe lilochongwa lakini si kwa mikono ya wanadamu lilipiga lile sanamu. Ndizo hizi falme Yesu amekuja kuzitandika na kuzivunja hizi falme, na mpaka leo zinazidi kudhoofika. Na ndio maana vita dhidi ya ufalme wa Yesu Kristo ni mkubwa. Yaani wewe unapojiangalia ujue wewe unatazamwa na hili joka. Maana Mtume Paulo anasema yani kama vile simba angurumaye. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mmoja apate kummeza. Hakuna watu wanaochukiwa katika dunia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama watu wa huyu mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo. Ukisoma hapo anasema baada ya lile jiwe lisilochongwa na mikono ya wanadamu likaipiga ile sanamu, lile jiwe lenyewe likabadilika likawa mlima mkubwa ambao ukatawala ufalme wake ukawa ulimwenguni mote. Na ndio maana Yesu anaambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Nanyi mtapata furaha nafsini mwenu. Furaha ya Yesu iko nafsini mwako, haiko sio mpaka uendeshe gari ndio usikie furaha. Hiyo furaha kwenye gari hiyo, gari ikipata ajali furaha inaondoka. Usiweke furaha yako kwenye vitu. Yesu anaweka furaha nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye Yesu hatoi furaha kama ulimwengu huu unavyotoa furaha. Yesu anatoa furaha nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza hapa ni kwamba Biblia inaanza kufunua sasa katika Danieli 5 mstari ule wa 9 hata mstari wa 10. Belshaza alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Basi mfalme Belshaza akazidi kujawa na hofu, na uso wake, ndio mstari wa 9, ukageuka rangi zaidi. Wakubwa wake wakapigwa na bumbuazi, wakashangaa. Malkia, mstari wa 10, aliposikia sauti ya mfalme na wakuu wake, alikuja akaingia katika ukumbi wa karamu, akasema, ewe mfalme uishi milele, usishtuke, usibadilike rangi kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu katika mstari wa 11 Danieli 5, katika ufalme wako ambaye roho wa miungu mitakatifu ndani yake inakaa ndani yake. Wakati wa baba yako mtu huyo alionekana kuwa na ufahamu, akili na hekima kama ile ya miungu. Mfalme Nebukadneza baba yako. Kwa hiyo Biblia inathibitisha Belshaza ni mtoto wa mfalme Nebukadneza. Yaani nasema mfalme baba yako alimteua kuwa mkuu wa waganga, wasihiri, wanajimu na waaguzi. Hizi ni aina ya falme ambazo hazina dini. Waganga humo humo, wachawi humo humo, washirikina humo humo, Wakristo humo humo, wa Yesu humo humo. Haleluya! Ikifika maswala hakuna cha Mungu, lete majibu, lete majibu, hamna cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mifumo iliyorekodiwa na kubuniwa duniani kote, ili ni joka. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 5:23, kosa la Belshaza. Kwa nini ufalme wake ulivunjwa? Bwana Yesu asifiwe, na kupewa mwingine. Na ukumbuke Danieli anamwambia Belshaza, anamwambia Nebukadneza, ufalme wako ni ufalme wa dhahabu, lakini utainuka ufalme mwingine badala ya wewe, huo ufalme utakuwa fedha. Biblia inatuonyesha ufalme wa fedha ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika hii Danieli 5:23, badala yake umejiinua dhidi ya Bwana wa mbinguni, uliletewa vikombe vya hekalu lake, nawe na wakuu wako, wake zako na masuria wako walivitumia kwa kunywea mvinyo. Ukaisifu miungu ya fedha, ya dhahabu na ya shaba na ya chuma, ya miti na ya mawe, miungu ambayo haiwezi kuona wala kusikia wala kufahamu. Lakini ukuheshimu Mungu ambaye anaushikilia uhai wako na njia zako zote mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona next slide inaonyesha Wamedi na Wajemi, Danieli 5:24. Kwa hiyo ameutuma mkono wake ule ulioandika, maana walikuwa kwenye sherehe wakaona kiganja kinaandika mene mene tekeli na peresi, wakashangaa, wakatafuta maneno tafsiri wakakosa, kwa waganga wakakosa, wakamtafuta Danieli. Danieli ndio anawaambia ili ni kosa. Maana yake nini? Maana yake hivi, Mungu ameupima ufalme wako, nawe umeonekana umepungua, na Mungu amewapa wengine Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi. Kwa hiyo ufalme uliofuata ni ufalme wa fedha, ambao lile sanamu lilionyesha kifua pamoja na mikono ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wamedi na Wajemi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nao walikuwa ni mpinga Kristo. Asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Danieli, next slide ya Danieli 5:30-31, haleluya. Usiku ule ule aliopewa ile tafsiri ya ndoto Belshaza mfalme wa Babeli akauawa. Naye Dario, mstari wa 31, Medi akashika ufalme akiwa na miaka 62. Kwa hiyo tunaona ufalme wa fedha unaanza kuingia. Tumesoma ufalme wa dhahabu ni ufalme wa Ashuru pamoja na ufalme wa Babeli.
Huo ni ufalme wa dhahabu ambao Nebukadneza na Belshaza mtoto wake na wengine walikutawala. Ufalme wa fedha tunaona Wamedi na Wajemi wanaanza kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kina Dario ulikuwa wanasoma, kina Silas. Haleluya. Sio Silas ya kwangu lakini. Haleluya. Na watu wengi nikwambia jina langu Silas wananionyesha hao ufalme wa kina Wajemi. Hapana, mimi sipo huko. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Ukisoma katika Danieli 9:1, Danieli 10:1 anazungumza juu ya hizi falme zilizokuwa na tawala za Umedi pamoja na Ujemi ambazo ni za fedha, ambao ni yule sanamu mikono pamoja na kifua. Bwana Yesu asifiwe. Ukija, haleluya, kwa yule mnyama, ni mnyama wa pili ambaye alionekana ni dubu, alikuwa na mifupa mitatu kwenye kinywa na meno yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa amka ule ushibe nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye mnyama alionekana kwenye Ufunuo ni ile miguu ya dubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni wafalme wa Uajemi pamoja na Umedi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambao Danieli 9:1, Danieli 10:1 inamtambulisha mfalme Dario alikuwa ni mzaliwa wa Umedi, na mfalme Koreshi huyu ni mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja ambaye aliitwa pia, kulikuwa na wafalme wengine ukisoma Umedi, lakini ninachotamani ujue hao wafalme walikuwa wanatenda kazi, Bwana Yesu asifiwe, kwa nguvu ya yule mnyama. Unapozungumza mnyama, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, unazungumza au zungumzi. Unajua mimi zamani nilipokuwa na mimi nilikuwa sielewi, nilikuwa nasema hii bahari ya Hindi anatoka mnyama hapa, unafikiri hapa baharini hapa anatoka bonge la mnyama, yaani nilikuwa nasoma Ufunuo, lakini sio hivyo. Mnyama hizi ni falme ambazo zinatawala, zina mfumo kabisa, na hizi zina nguvu. Haleluya. Leo usione UN, hawa ndio wana nguvu, wanatawala hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wameweka mifumo, lakini mifumo nyuma yake ni joka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaweza wakafanya chochote tu, mambo ya abortion wenyewe hawaoni shida, mambo ya usagaji, ushoga hawaoni shida, mambo si ya ndoa za jinsia sijui nini, yani sijui single mother wenyewe wanapromote mbuzi tu. Ili ni joka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio linafanya kazi hiyo, lakini lengo ni kuwanasa watakatifu na kudanganya ulimwengu wote. Na ndio maana Mungu alimuonyesha Nebukadneza, akamuonyesha Danieli, akamuonyesha na Yohana, akamwambia nenda kawaambie watumwa wangu wawe macho na hii dunia, msiipende dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wala vitu vilivyopo ndani ya dunia hii visikutoe katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Mahali hapa tunaona jinsi ambavyo Danieli alikuwa kwenye maombi ya siku 21. Anatumwa malaika kwenda kumjibu Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, Danieli upendwaye na Mungu, toka siku ulipoanza maombi na kutia maneno haya ufahamu, nilitumwa kwako, lakini siku 21 nimepingwa na mkuu wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa wakuu hawa, sio swala la mwili tu, ni kwenye ulimwengu wa roho kuna vita mbaya kubwa kabisa, wa malaika wenyewe wanazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumza habari ya vichwa saba vya nyoka ambavyo vimewapa nguvu hizi falme, hawa ni wakuu wa anga wanaofanya kazi duniani kote. Shetani anazuia na kuwapa nguvu kupitia hivi vichwa ambavyo ni vichwa vya nyoka, ambavyo kule amesimamisha hizo falme saba ambazo ni wakuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni majemedari wakubwa, wanapambana mpaka na malaika. Gabrieli anamwagisia Danieli kwamba alipokuja Mikaeli, mimi ndio nimeponyoka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haikuwa rahisi Danieli, na hata sasa ninaondoka, nitakutana nao tena huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya vichwa hivi saba vya nyoka. Hawa ni wakuu wanaotawala ufalme na kuwapa nguvu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hizi falme zina wakuu wake, Bwana Yesu asifiwe, ambazo zinazuia masuala, vita vya kiroho na vita vya kimwili, wamewachiwa. Kwa hiyo wewe ukimwangalia unasema huyu jamaa tulikuwa naye kijana amechaguliwa kuwa mbunge. Ukishachaguliwa tu kuingia kwenye system. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo ukiambiwa kuwa mtoto wa mtu pale, kamata chinja, kwani wanaogopa? Unafikiri kwa nini? Kuna Mungu. Na utakuta wengine ni Wakristo kabisa, sio kwamba hawana baba zao, hawana makanisa, hawa watu sio kwamba wamelelewa, lakini joka lina nguvu. Anasema mimi nimetenda dhambi pale, nitarudi. Jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, ndio maana naweza kufanya. Lakini wale ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima watasema amri hii ya nyoka siendi, vueni vyeo vyangu na waachia kazi yenu. Kina Danieli walithubutu hivyo. Danieli alikuwa ni mkuu katika ule wilaya ya Babeli. Soma Biblia, alikuwa ni mkuu katika wilaya ya Babeli, lakini akasema vyeo vyenu chukueni, ukuu wenu chukueni, niachieni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona leo kuna Mkristo anatii amri ambazo hazina mbele wala nyuma, jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima waga wanasema vyeo vitanisaidia nini kaikosa mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetengwa ili tuweze kuangamia, na dunia hii imewekwa mikononi mwa utawala wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kuamini, haleluya, tumesoma mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri bado upo Danieli 10, 12, 13, ndio? Kwa hiyo tumesema mikono na kifua ni fedha, na huu ni utawala wa Medi na Uajemi, na walikuwepo kina Sirasi na kina Dario. Walitawala miaka 538 hadi miaka 331 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mpinga Kristo tunayemzungumza leo alikuwa anafanya kazi hata kabla Kristo mwenyewe kuzaliwa duniani, kwa sababu Mungu alikuwa amelisimamisha kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ndio lile jiwe lililokuwa limekatwa kwa mkono usio wa binadamu, alafu likatupwa ili kufanya vita na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anaitwa kwamba ni mpinga Kristo, kwa sababu anapingana na Kristo na Kristo anapingana naye toka pale jiwe lilipotupwa duniani, ambaye ni Yesu Kristo, akabadilishwa jina akaitwa mpinga Kristo. Lakini zamani tunaweza kumuita kwamba alikuwa ni mpinga Mungu anayepigana na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vita vyetu vya mpinga Kristo na sisi havipo tu katika mazingira haya, hata maombi yetu na majibu yetu yanapata upinzani mkubwa kwa wakuu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wakuu wale wale waliokuwepo Uajemi. Kama mpinga Kristo yupo na atakuja, na lakini unapomuona hapa sasa hivi sio kwamba yupo, hajafunuliwa waziwazi, lakini bado anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hayupo, yupo na anatenda kazi, lakini hajafunuliwa kabisa ili kuanza kuyatenda yake ya mwisho. Hizo siku alizopewa ambazo ni miezi wamesema kama 42, ni pale atakapofunuliwa waziwazi na kujitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huyu alikuwepo miaka hiyo hata kabla Kristo, ila hizi siku za mwisho atajitangaza kabisa waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Na atatoa waziwazi kwamba asiyetaka Atapata cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiendelea kuangalia tumbo na mapaja ni shaba. Huu ni ufalme ambao ulikuja kuibuka baadaye baada ya Uajemi na Umedi ambao ni Ugiriki na Makedonia. Hawa walikuwa na mtawala mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio naye alitawala dunia, alikuwa na nguvu. Nyuma yake alikuwa na nguvu ya joka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyuma yake alikuwa na nguvu ya huyu nyoka, naye alitesa na kufanya mambo mengi. Yesu asifiwe. Miguu na chuma, huyu ni Rumi au ni Roma. Alikuwa anatawala kwa jina moja linaitwa Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwenye miguu ya chuma, lakini hizi nguvu zake zikagawanyika gawanyika, zikazaa falme 10 zenye nguvu duniani ambazo hazikuungana, lakini zinafanya kazi kwa yule joka, ambazo ni Italy, Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji, Uholanzi, Ureno, Prussia, Austria, Hispania, Ugiriki. Hizi kwa vipindi tofauti tofauti juu ya uso wa dunia zimetawala na zimekuwa na nguvu juu ya nchi, zimekuwa na makoloni. Hakuna ulimwengu ambao hawa jamaa hawajapita. Bwana Yesu asifiwe. Afrika wameleta makoloni. Huyo Marekani mwenyewe alikuwa chini ya Mwingereza akitawaliwa, akapata uhuru mwaka 1877. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingereza alitawala. Kwa hiyo huu wote ni ufalme wa chuma. Sasa angalia, kuna umoja wa nchi za madola zilizotawaliwa na nani? Na Mwingereza. Angalia sheria zinazowekwa hapo. Unadhani ameondoka? Yupo bado. Bwana Yesu asifiwe. Yupo. Na mpaka leo tuna sheria zimetengenezwa. Ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya Mwingereza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza vizuri, wanasheria wanapiga kelele ibadilishwe, ibadilishwe. Unadhani unabadilisha kirahisi rahisi tu? Bwana Yesu asifiwe. Ulete ya kwako imetoka wapi? Kwa Baba Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni majoka yanayotawala mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mmepewa uhuru, bendera hivi, Mungu ibariki Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wana mizizi yao, wanatawala. Bwana Yesu asifiwe. Waulize Rwanda wanapigana, Kongo wanapigana kule. Leo tumemwona kule huyu nani anaitwa Ibrahim Traore. Bwana Yesu asifiwe. Wale ni kina nani? Bado wale waliotawala nchi ile wanaitaka nchi yao, wanataka kula madini, wanataka kula kila kitu, na yana nguvu. Waliomuua rais wa Libya, Bwana Yesu asifiwe, Gaddafi, wana nguvu bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado nguvu zao na utawala wao haujakatika kabisa, bado dunia, Bwana Yesu asifiwe, iko chini yao. Nilikuwa nasoma baadhi ya vitu, Umoja wa Mataifa, yale mataifa yanayotengeneza pale, angalie. Bwana Yesu asifiwe. Angalia umoja, si council ya security ya UN, fedha. Bwana Yesu, hakuna kanchi ka Tanzania hapa kanakokaa kwenye nani, kwenye wale wanao control fedha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hakuna. Na wala nchi yetu ya Tanzania haiwezi kuchapisha pesa zake yenyewe, lakini kuna manchi yanachapisha tu pesa. Chapisha uone kama hujapinduliwa siku mbili. Hiyo ni biashara ya watu na wenyewe ndio wanao control pesa ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema heri asomaye na hao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, maana wakati u karibu. Bwana Yesu asifiwe.